Yes, shalom. Mungu akubariki mpendwa ambaye umeamka kwenye maombi ya asubuhi ya leo. Amani ya Bwana iwe nawe. Kama unanisikia nipungie mkono. Kama unanisikia nipungie mkono.
Recording in progress.
Ikiwa unanisikia nipungie mkono. Amna. Amna. Ikiwa unanisikia nipungie mkono. Yes, nipungie mkono wako kama unanisikia. Wonderful. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeweza kujoin kwenye maombi ya asubuhi ya leo. Nafurahi sana kumwona mama yangu Kandida Otaro. Mungu akubariki sana. Recho Kishoa, Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki sana. Anafurahi kuona watu wa Mungu mkiwa na afya njema. Prosper Magubila, Mungu akubariki sana. Mama Kiwia barikiwa sana. Blandina John barikiwa. Wonderful. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye session yetu ya maombi ya asubuhi ya leo, na Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuamsha tukiwa wazima na wenye afya. Nipende kutambua neema kubwa inayofanya kazi kwa baba yetu wa kiroho, Nabii Mkuu Prophet Dr. Shepherd Bushiri na mama yetu wa kiroho Prophet Mary Bushiri. Lakini neema hiyo inayofanya kazi kwa mtumishi wa Mungu, kiongozi na askofu wetu wa Tanzania, Apostle Mtalemwa Dionisi, Pastor Yvonne Mtalemwa, pamoja na wewe mtu wa Mungu ambaye umejoin kwenye maombi haya, mtu wa Mungu wa thamani, mtu wa Mungu mzuri kabisa. Mungu akubariki sana. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao niko nao hapa studio kila siku, wanajitoa kwa muda wao, wanajitoa kwa nguvu zao. Mungu akubariki sana. Levi Justin Njau, Mungu aendelee kutunza kwa ajili ya kazi yake. Mungu akubariki sana Levite Petro, Mungu akutunze. Director Samuel Ntevi, Mungu akubariki sana. Elvis Mboe, Mungu akubariki pamoja na Mr. Friday. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mungu awatunze kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Sadaka mnayotoa ni ya thamani sana mbele za Mungu na hakika hamtapungukiwa. Nyosha mkono wako juu tumshukuru Mungu tena. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Wewe ni Mungu mkuu utendaye mambo ambayo yanazidi uwezo wetu, yanazidi akili zetu, yanazidi fikra zetu. Neno lako linasema utukuzwe ambayo unafanya mambo makubwa mno, tena ya ajabu kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Ni nani aliye kama wewe Bwana, mfalme wa wafalme, Ebeneza, Mungu mkuu mwenye mamlaka, upo ambaye upo. Wewe ni mtakatifu sana, unastahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya watu wako hawa, asante kwa ajili ya taifa hili, taifa la Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia kwenye maombi haya. Ee Mungu, asante kwa ajili ya wanawake, asante kwa ajili ya wanaume, asante kwa ajili ya vijana. Tunakutukuza wewe ambaye upo nyakati zote. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen, sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Tumeingia kwenye session yetu ya maombi na tunaendelea na topic ambayo tulianza nayo jana. Tunaendelea na topic ambayo tulianza nayo jana. Tunajifunza kwa habari ya funguo za mamlaka. Tunajifunza kwa habari ya funguo za mamlaka. Ikiwa bado hujawasha video yako, naomba uwashe video yako tuweze kuonana, tuweze kujua tunaomba na kina nani. Lakini pia weka majina yako. Kuna majina hata sielewi, naona namba namba tu. Si sita ngapi, kuna ile FG 001. Sijajua ni cheo cha kijeshi, sijajua ni namba yako ya chuo, I don't know. Weka jina lako. Kuna ile nyingine Njau 25 80 na ngapi, 90 na ngapi, 200 na ngapi. Hey! Mungu akubariki sana. Naona namba 25 10 DR. Mungu akubariki sana Njau mwenye hizo namba. Wonderful. Nawapenda watu wa Mungu, tujitahidi kuweka majina yetu. Asante sana. So leo tunaendelea na session ambayo tulianza jana. Tunaomba na tunajifunza kwa habari ya funguo za mamlaka. Funguo za mamlaka. Andiko letu la msingi ni kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 16 mstari wa 13 hadi 19. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee. Mathayo mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 13 hadi 19. Andiko letu la msingi liko hapa, endelea.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, Wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yatosha, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Yesu alikuwa anafanya tathmini kwamba anajaribu kuangalia huko nje watu wanamsemaje, huko nje watu wanamzungumzaje. Kwa hiyo swali hili aliuliza kwa wanafunzi wake, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakajikanyaga kanyaga hapo, wengine wakasema huyu Eliya, wengine wakasema walivyosema, lakini Petro akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anajibu anamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, maana mwili na damu havikufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Kuna contradiction nyingi Yesu alivyomwambia Petro juu ya mwamba huu. Watu wametafuta tafsiri mbalimbali, wanatheolojia wamesema vitu mbalimbali. Kuna vitu vingi ndani yake, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye sentensi hii, wewe ndio Petro na juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu. Kuna tafsiri mbalimbali, lakini mimi mbili ambazo nazifahamu, mbili ambazo napenda nikupatie. Ya kwanza, juu ya mwamba huu alimaanisha juu ya ufunuo huu. Lakini ya pili, juu ya mwamba huu alimaanisha juu ya mwamba, kwa maana Petro kwa jina lingine anaitwa Kefa. Kefa tafsiri yake ni jiwe. So alivyomaanisha, alivyosema juu ya mwamba huu ni juu ya revelation ile aliyoitoa Petro, juu ya ufunuo ule aliotoa Petro, ufunuo aliopata. Ndio maana Yesu anamwambia mwili na damu havikukufunulia. Ufunuo huu sio wa kawaida. Kwa nini wewe umeona tofauti na wenzako? Ufunuo huu sio wa kawaida. Ufunuo huu sio wa kawaida. Juu ya ufunuo huu, juu ya ufunuo huu, juu ya mwamba huu, wewe Kefa, wewe Kefa, wewe Petro ambaye tafsiri yake ni jiwe, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Hapa nataka niende deep kidogo, naomba unielewe. Yesu anamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Hapo hapo anamwambia ninakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Ni funguo zipi hizi ambazo Yesu anampa Petro? Zilikuwa ni funguo za ufalme wa mbinguni, zilikuwa ni funguo za Injili. Utanielewa? Yesu anamwambia nakupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, utakalofungulia duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Funguo Yesu alizompa Petro zilikuwa ni funguo za ufalme wa mbinguni, zilikuwa ni funguo za Injili, zilikuwa ni funguo za habari njema. Na utakubaliana na mimi, Petro ndo alikuwa mtume wa kwanza kuhubiri kwa Wayahudi ile siku ya Pentekoste kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2. Petro ndo alikuwa mtume wa kwanza kwenda kuhubiri kwa Wayahudi, katikati ya Wayahudi kwenda kuzungumza habari ya gospel, kuzungumza habari njema katika ile siku ya Pentekoste, ile Matendo ya Mitume mlango wa 2 utaona. Lakini haikuishia hapo, akapata mlango mwingine mkubwa, akaenda hadi Samaria kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 8. Akaenda hadi Samaria. Haikuishia hapo, akaenda hadi kwa mataifa, Matendo ya Mitume mlango wa 10. Ni ule ufunguo aliopewa na Yesu, ufunguo wa ufalme wa mbinguni, kuwafungulia watu njia watu waende mbinguni, kuwafungulia watu njia watu waende kwa Baba. Kwa hiyo Petro alipewa ule ufunguo, ulikuwa ni ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Pigia Yesu makofi kama umeanza kunielewa. Haya makofi yako hayatoshi. Pigia Yesu makofi kama umeanza kunielewa. Ongeza makofi mengi. Sasa kinyume cha hichi, kinyume cha hili ambalo Yesu anamwambia Petro, na kupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakalofungua duniani utakuwa limefunguliwa na mbinguni. Narudia kusema alimpa ufunguo wa upenyo, ufunguo wa upenyo.
Kwa ajili ya habari njema, ufunguo wa upenyo kwa ajili ya Injili, kuwafanya watu kwenda kwake. Utanielewa taratibu, twende taratibu. Kitabu kile cha Yohana, Jesus, kitabu kile cha Yohana, Yesu alivyomtendea Petro muujiza mkubwa, Yesu alivyomtendea Petro muujiza mkubwa wa kupata samaki wengi. Petro alipopata wale samaki wengi, Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yesu alimwambiaje? Kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Maana yake Yesu anamtoa kwenye kuvua samaki, anamleta kwenye Injili. Sasa anamleta kwenye Injili, Petro awavue watu, awafanye watu kuwa wanafunzi. Anawafanyaje kuwa wanafunzi ikiwa hajampa ufunguo? Ndio maana akamwambia, nakupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakalofungua duniani limefunguliwa mbinguni, utakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa hiyo huu funguo ulimsaidia Petro kufanya ile kazi. Ukisoma hapo mbele utaona Petro alihubiri habari ya neema ya wokovu, akahubiri kwa tofauti ya waliookolewa na wale wapo kwenye dhambi, kwamba waliookolewa wanatakiwa kuishi maisha gani na ambao wako nje wanaishi maisha gani. Kwa hiyo Petro alipewa ufunguo wa ufalme kwa ajili ya kuwavuta watu kwa Mungu, watu kumjua Kristo. Kinyume chake ni kitabu kile cha Mathayo 23:13. Mathayo 23:13, naomba nisomee.
Maandiko yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
Yesu anawaambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo, nyie ni wanafiki, kwa sababu mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Mnawafungia watu ufalme wa mbinguni vipi? Walikuwa wanawazuia watu wasipate injili, watu wasihubiriwe injili ya wokovu, injili ya neema. Ndio Yesu anaonya, ole wenu nyie, mnawafungia watu wasipate upenyo kwenda mbinguni, alafu nyie wenyewe hamuingii, nyie wenyewe hamtaki kwenda. Nyie hamtaki kwenda na mnazuia watu wasiende. Sasa badala ya hao waandishi na Mafarisayo waliokuwa wakipinga injili, waliokuwa wakizuia injili isihubiriwe, ndio Yesu akampa ile mandate Petro ya kufungua. Kwa hiyo wao wanafunga, lakini Petro anafungua. Kwa hiyo Petro alipewa mamlaka ya kufungua njia watu wamjue Kristo. Petro alipewa mamlaka ya kufungua njia watu wapate ufalme wa mbinguni, kutokana na upinzani mkubwa waliokuwa wanakutana nao kutoka kwa waandishi na Mafarisayo. Kama wananielewa sema haleluya. Jesus, Jesus. Leo tunaendelea mbele kidogo, tunaendelea mbele kidogo. Kuna kitu kinaitwa funguo za shimo la kuzimu. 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 Hizi ni funguo ambazo zinalindwa. Ni funguo ambazo zinalindwa na pepo ambaye anaitwa Apollyon kwa Kigiriki. Funguo za shimo la kuzimu, funguo za shimo la kuzimu zinalindwa na pepo anaitwa Apollyon kwa Kigiriki. Apollyon tafsiri yake ni destroyer au mharibu. Apollyon kwa Kigiriki tafsiri yake ni destroyer au mharibu. Kwa hiyo shimo la funguo za shimo la kuzimu, funguo za shimo la kuzimu zilikuwa zinalindwa au linalindwa na pepo anaitwa Apollyon kwa Kigiriki. Kwa Kiebrania anaitwa Abaddon. Kwa Kiebrania anaitwa Abaddon. Kwa Kigiriki anaitwa Apollyon. Kwa Kiingereza anaitwa destroyer. Kwa Kiswahili tunaita mharibu. Wengine wameenda deep zaidi, wanasema hili shimo linalindwa na shetani mwenyewe. Ni yule pepo mwenye nguvu sana, mwenye mamlaka kubwa sana, anaitwa, wengine wanasema shetani mwingine, wengine wanamuita Apollyon, wengine wanamuita Abaddon. Aha. Ndio alikuwa ana mandate. Huyu ndio alikuwa anahusika kuharibu future za watu, anahusika kuharibu hatima za watu. Amekamata hizi funguo, anasimamia hizi funguo kuharibu future za watu, kuharibu maisha ya watu, kuharibu hatima za watu. Funguo za shimo la kuzimu. Kitu gani kinatokea? Angalia kitabu cha Ufunuo 9 mlango wa kwanza na ule Ufunuo mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa 11. Ufunuo 9 mstari wa kwanza na wa 11, alafu tutasoma Ufunuo 20 mstari wa kwanza. Isome mtumishi.
Maandiko yanasema, malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Malaika watano akapiga baragumu. Rudi hapo. Malaika watano akapiga baragumu. Yohana anasema nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa funguo wa shimo la kuzimu. Aliyepewa funguo wa shimo la kuzimu ni huyu malaika watano. Malaika watano alipopiga baragumu, Yohana anasema nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Hii nyota iliyotoka mbinguni ilianguka juu ya nchi, ambaye ndiye akapewa ile funguo, ndio yule pepo ambaye ameshika zile funguo, anaitwa nani? Abaddon au Apollyon. Ameshika zile funguo za shimo la kuzimu. Twende mstari wa 11. 11. Aha.
Maandiko yanasema, na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake Apollyon.
Aha. Huyu Abaddon au Apollyon ndio yule amekamata zile funguo za shimo la kuzimu. Kazi yake ni nini? Anaitwa destroyer. Anaharibu hatima za watu, anaharibu maisha ya watu, anawavuta na kuwafungia watu huko, anaharibu destination za watu wengi. Sasa kwa nini nakufundisha hili somo? Nitakuonyesha dakika chache zijazo. Ufunuo 20 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Hawa bado wanasimama pale katika kuzuia, katika kutekeleza maazimio yao kuzimu, kufungia watu, kulock destination za watu. Angalia kitu gani sasa tunajifunza hapa? Tunachojifunza hapa sio shimo la kuzimu. Tunachojifunza hapa sio funguo za huko kuzimu. Tunachotaka kukijua hapa ni kwamba wao walipofunga, wao wanapocontrol destination zetu, tunatokaje hapo? Tunatokaje hapo? Tunapojifunza haya sio kwa ajili ya kuogopa, sio kwa ajili ya kutishwa. Tunaye mzaliwa wa kwanza wa Mungu Yesu Kristo aliyepigwa akafa, akasema mimi nimeshika zile funguo. Kwa hiyo Yesu alishuka hadi kuzimu, Yesu alishuka hadi kule chini, akaenda akamnyang'anya huyu Abaddon, akaenda akamnyang'anya huyu Apollyon zile funguo za shimo la kuzimu. Ndio akasema ninayo hiyo mamlaka, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, nimempora shetani, nimemnyang'anya zile funguo. Why? Yesu anasema nimemnyang'anya kwa sababu alikuwa anafungia hatima za watu, alikuwa anazuia watu wasifanikiwe, watu ambao walikuwa wanakufa wanakwenda, wenye dhambi wanakwenda moja kwa moja kwenye shimo la kuzimu. Yesu akasema hapana, watu wa Mungu wanatakiwa wapate injili ya toba, wahubiriwe waokoke kwanza, alafu huku huyu ambaye amezuia destination zao aziachie. Angalia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55 hadi 57. Nataka tukaombe. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 55 mpaka 57. Aha.
Maandiko anasema, kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
Hapana, hapana, hapana. Justin, soma kwa nguvu kabisa. Twende.
Kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
Aha.
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Aha.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Aha.
Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Simama juu tukaombe. Simama juu tukaombe. Nimekufundisha kwa habari ya funguo za shimo la kuzimu. Nikasema hizi ni funguo ambazo zimekamatwa, zimeshikiliwa na pepo anaitwa Abaddon au Apollyon, destroyer, mharibu. Kazi kubwa ili pepo ni kufungia hatima za watu, ni kuzuia baraka za watu, ni kuzuia watu wasifanikiwe. Biblia inasema Yesu Kristo alipoenda alimnyang'anya shetani funguo za kuzimu, asiendelee kufungia watu, asiendelee kuharibu hatima za watu. Sasa wewe ambao mpata neema kuingia kwenye maombi ya asubuhi ya leo, nataka tuombe. Eneo lolote ambapo hatima yako imefungwa, eneo lolote ambapo hatima yako imezuiliwa, huyu aliyekamata hizi funguo amefunga hatima yako. Huyu shetani, huyu pepo amezuia hatima yako, amezuia maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na msalaba, aliyeshinda mpaka kuzimu, leo maisha yako achiliwe, leo hatima yako ifunguliwe. Washa maiki yako omba, unmute mic yako omba, unmute mic yako omba. Prayer, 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 prayer. Kemea hilo pepo, kemea hiyo roho iliyofunga hatima yako iachilie. Yes, prayer, prayer.
Yes, make a prayer katika jina la Yesu. Hilo pepo lililofunga hatima ya maisha yako, lililozuia huduma yako, linalozuia kazi yako, linalozuia hatima yako, linalozuia nyota yako, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo tunampinga, tunamkataa kwa jina la Yesu. Hilo pepo, huyo Abaddon aliyekamata hatima yako, amekuzuia hauendelei mbele, amekuzuia hauolewi, amekuzuia haufanyi huduma. Asubuhi ya leo tunamkataa, asubuhi ya leo tunamuondoa kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer. Elekatala diamande erekete ida, huyo Abaddon aliyezuia hatima yako kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, hatima ya watoto wako amewazuia, hawezi kusoma.
Yes.
Asubuhi ya leo tunamuondoa. Make a prayer, make a prayer. Elekataya erende ida balato irana mahato, huyo Abaddon aliyesimama akasema hutafanikiwa, leo tunamuondoa.
Yes. Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Elekataya aliyefunga hatima ya huduma yako, aliyefunga hatima ya biashara yako, asubuhi ya leo toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
Yes. Yes.
Make a prayer, make a prayer.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Elekataya erenda adabalato ejekete ida balante elebaradia mande, huyo Abaddon aliyefunga biashara yako, huyo Abaddon aliyefunga hatima yako, asubuhi ya leo tunamuondoa, asubuhi ya leo tunamuondoa.
Jelade santo jete koprakata. Le mandele sitia kopregido paradas. Ele sitia koprakata. Ele mande elejia preinto. Le paradia paramantos kopreinto.
Make a prayer, make a prayer.
Le jalaria paramande jepreido.
Erekatalabayande erekete ida balato ejekete ida lakataladia mande erekataya, huyo pepo aliyefunga hatima ya watoto wako, huyo pepo aliyefunga hatima ya watoto wako, asubuhi ya leo toka achia, toka achia, toka achia.
Boraba santa kaprakatos. Yes, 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 yes. We are praying, we are praying, we are praying. Ola sitia koprakata. Ela sitia kopredigo.
Make a prayer, make a prayer.
Pajijo koprakato jata karaba.
Elekataya elebaradia mande erekotalia mande ezeketeida masakataya elebaradia mande ezeketeida.
Mandere besitia kopre idaba. Le geradoja, geradoja. Adosatia kopre ento. Le paradia paradoja laba.
Ilo pepo lilozuia hatima yako ya biashara, ilo pepo lilozuia hatima ya watoto wako, ilo pepo lilozuia hatima kwenye elimu yako, asubuhi ya leo tunaliondoa, asubuhi ya leo tunaliondoa.
Mandere besitia koprakatosh. Yes. Yes.
Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Elekataya ezakataladia mande ereketeida.
In Jesus' name we pray. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyeshinda mauti na msalaba, yeye aliyemzaliwa wa kwanza wa Mungu, aliyemnyang'anya shetani funguo za shimo la kuzimu, akupe nao mamlaka ya kushinda, akupe mamlaka ya kushinda mauti, akupe mamlaka ya kushinda uharibifu, akupe mamlaka ya kumshinda Apollyon, akupe mamlaka ya kumshinda Abaddon katika jina la Yesu. Listen, usikae ukiwa umesimama hivyo hivyo. Nataka unielewe, kuna mtu inawezekana hajanielewa vizuri. Nimefundisha funguo za shimo la kuzimu, nikasema hizi funguo zilikuwa zimeshikiliwa na pepo anaitwa Abaddon au Apollyon. Pepo huyu kwa jina lingine anaitwa Destroyer. Kazi yake kubwa ni kuharibu hatima za watu. Kazi yake kubwa ni kuharibu mafanikio ya watu. Anayaua, ndio maana anaitwa Destroyer, anaua. Ndoto zako zinaharibika ghafla, kizazi chako kinaharibika ghafla, hatima yako, destination yako. Unaenda wewe unajua utafanikiwa juu ya mradi fulani, huyu anaenda anaua, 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 anaharibu. Nataka tukaombe kwa jina lake Yesu aliyeshinda, kwa jina lake Yesu aliyetushindia. Mwambie Bwana, kama ulivyoshinda tupe na sisi kushinda. Katika kitabu cha Yohana Yesu Kristo anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema tazama, anakuja mkuu wa ulimwengu huyu, lakini hana kitu kwangu. Mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda pia. Nyosha mkono wako kulia juu, sema Baba, katika jina la Yesu, kama wewe Yesu ulivyoshinda, kama wewe Yesu Kristo ulivyoshinda, huyu Abaddon hatanishinda, huyu pepo hatanishinda katika jina la Yesu. Hata haribu hatima yangu, hata haribu hatima ya watoto wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe Yesu ulimnyang'anya funguo, hana mamlaka tena, hana nguvu tena. Natamka kushinda, natamka uhai, natamka mafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu muharibu hata haribu tena hatima ya maisha yangu, hatima ya watoto wangu, hatima ya kizazi changu, hatima ya familia yangu katika jina la Yesu. Ninampinga, namkemea, namkataa. Ninampinga, namkemea, namkataa kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer.
Yes, fire prayer, fire prayer.
Fire prayer in the name of Jesus.
Command out, command out.
Katika jina la Yesu, huyo muharibu ninamtoa out in the name of Jesus.
Command out, command out.
Huyo muharibu uliyetumwa kuharibu ndoa yangu, kazi yangu, biashara yangu, I command you out.
Command out, command out. Yes.
I command you out. I command you out in the name of Jesus.
Yes.
Wewe muharibu, wewe Abaddon ulioingilia biashara yangu ili uiharibu, ili nipate hasara, out in the name of Jesus.
Command out, command out.
I command you out.
Command out.
I command you out.
Command out.
I command you out.
Command out.
Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Elekataya, ule muharibu aliyetumwa kuharibu hatima ya watoto wako, tunamuondoa asubuhi ya leo, tunamuondoa asubuhi ya leo. Make a prayer, make a prayer. Elekataya erende ida balato, ilo pepo huyo Abaddon aliyesimama kwenye ndoa yako ili aharibu, ili muwe na migogoro, ili muachane, tunamuondoa.
Yes. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. We are praying, we are praying, we are praying.
We command him out, we command him out, we command him out.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Make a prayer, make a prayer.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Elekataladia mande erekataya likabaladia
We are praying this morning. We are praying this morning. We are praying this morning. Hata haribu tena hatima yako, hata haribu kizazi chako, hata haribu familia yako. Tunamkemea, tunamtoa, tunamkemea, tunamtoa. Endelea kuomba, fire prayer, fire prayer. Hata haribu hatima yako, hata haribu kizazi chako. Abaddon, huna mamlaka tena. Ulishashindwa wewe, ulishashindwa wewe, huna nguvu wewe. Katika jina la Yesu hautazuia tena. Ulishindwa wewe, umeanguka wewe, Babeli imeanguka, umeanguka wewe, hautashinda tena. Ewe Abaddon, leo tunakukemea, leo tunakupinga, leo tunakukataa. Achia hatima zetu, achia hatima zetu, achia hatima zetu. Tunakuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia hiyo ndoa, achia familia, achia watoto, achia kizazi, achia leo, achia leo. Say out. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, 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 pray.
Wewe Abaddon, leo tunakukemea, achia hatima zetu, achia watoto wetu, achia biashara yetu, achia huduma yetu.
Yes.
Make a prayer, make a prayer. Eleka paradia mande. Wewe Abaddon uliosimama pale kwenye biashara, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer. Elakataya lika paradia mande ezeketeida. Wewe Abaddon uliyesimama kwa watoto wangu kuharibu hatima zao, kuharibu elimu yao, kuharibu huduma yao, achia kwa jina la Yesu.
Yes. Paros, paros, paros. Yes. Baros kalaba.
Make a prayer, make a prayer.
Baros kalabayada.
Leka taradia mande ezeketeida la pradia mande.
Lejijo koprakatos. Lemandele sitia kopraida parada.
Wewe Abaddon uliokamata biashara yangu, nikifanya hili alifanikiwi, nikifanya lile alifanikiwi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Elejitia koprakato. Lemandele sitia kopragaba. Orobo sharabarada. Orobo sharabarada.
Make a prayer, make a prayer.
Mandele bebe shato koprakata.
Eleka paradia mande eleka taladia mande zeketelia mande rekataya elebaradia mande ezeketeida lakataladia mande ereketeida.
Remandele bebe shato koprakata. Adushetia kopreento. Adushetia koprezijo. Ele siriaba, ele sisho koprakato, le prakato kapakatoshia, ele sitia kopredigo, le paradia paramande, le paradia paramande, ele katusha kopreento, ele kadiskia paraba.
Wewe pepo kutoka kuzimu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer. Lekataladia mande elekataya elebaradia mande.
Prayer, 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 prayer.
Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Lekotaladia mande ezeketeida.
Yes.
Wewe Abaddon, leo tumekutambua, leo tumekujua, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Make a prayer, make a prayer.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Jakataladia mande erekataladia mande elekataya elebaka.
Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba. Ninaomba na wewe asubuhi ya leo. Prosper, ninaomba na wewe. Lydia, ninaomba na wewe. Mary, ninaomba na wewe. Candida, ninaomba na wewe. Antigone Njau, ninaomba na wewe. Abaddon hatakuzuia, Abaddon hatakuharibia tena. Ninaomba na wewe katika jina la Yesu. Juliet, ninaomba na wewe. Glory, Glory, ninaomba na wewe katika jina la Yesu. Eli Glory, naomba na wewe. Eli Ndola, naomba na wewe katika jina la Yesu. Maureen Kiwia, ninaomba na wewe. Tunampinga Abaddon, tunampinga Abaddon, hata tuharibia tena. Yesu alimshinda na sisi tumeshinda. Yesu alimshinda na sisi tumeshinda. Janet, ninakuombea, ninaomba na wewe asubuhi ya leo. Betha Mlai, ninaomba na wewe asubuhi ya leo. Familia ya Milanzi, ninaomba na nyinyi asubuhi ya leo. Mungu awashindie, Mungu awapiganie, Mungu awashindie, Mungu awapiganie. Pastor Eliza, ninaomba na wewe, Mungu akushindie, Mungu akupiganie. Bulinda Michael, Priscilla Mwanjela, Mariado, Ricardo Filipo, ninaomba na wewe, ninaomba na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba na wewe leo. Huyu Abaddon asikupinge tena, asikuzuie tena, kwa jina la Yesu.
Jeramasato koprahida lejitia koprakata Bona Benedikti, ninakuombea leo. Mtuli ninakuombea, Mtuli ninakuombea, Tumaini Mbilinyi, Leons nakuombea, Leokadia nakuombea, Priscilla Sondo, Kaenda Bila nakuombea. Huyu Abaddon hata kupinga tena, hata kuzuia tena. Samuel Kihimbi, Rohini nakuombea, Adela Ausoni, Corina Adams, Happiness Nchimbi, Ana Msambu, Elizabeth Samson, ninaomba na wewe Ana Msambu, naomba na wewe kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Jela sato koprakatosh. Lejitia koprakata kalamande. Adushete turianta kofehido. Repara ida paramanto koprakata. Le santo koprahida. Lejia kopreento. Elasitia koprakatusha. Adushete turianta kofrehida paraba. Mandere basitia. Adoba shata kapakatosh. Yes. Prayer, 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 prayer.
Huyo Abaddon tunamwondoa, huyo Abaddon tunamwondoa. Kama Yesu alivyoshinda na sisi tunashinda, kama Yesu alivyoshinda na sisi tunashinda. Huyo Abaddon, huyo mharibifu tunamwondoa. Toka, achia kazi yetu, achia huduma yetu, achia watoto wetu kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer. Rikada labaria mande ezekete idabalato rikada bayande idabalata elekataya. Waliokamata biashara toka, achia. Walioshikilia huduma yangu toka, achia. Walioshikilia familia yangu toka, achia.
Yes.
Make a prayer, make a prayer. Elekatalia mande ezakatalabaya erede idabarata elekataladia mande.
Watu wanaomba, watu wanaomba. Yes. Prayer, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
Waliomwingilia mwanangu ili uharibu hatima yake, asubuhi ya leo ninakuondoa, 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 ninakuondoa.
Prayer, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, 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 yes.
Make a prayer, make a prayer.
It's happening, it's happening, it's happening.
Jakataladia mande elekataya.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
Wewe Abaddon uliokamata hatima ya watoto wangu, ninakuondoa, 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 ninakuondoa.
Yes. Le jarabarabarabaradosh. Le setekepreketuria palado. Le jitia kopreido.
Achia elimu yao, achia hatima yao.
Le mande, le sitia kopra katosh.
Make a prayer, make a prayer. Elekataya elebaradiamande ezekete idabalato elebaradiamande ejekete ida lakatala baradiamande ezekete idabalato likaparadiamande ezekete ida lakatala baradiamande ezekete ida lakataya elebaradiamande ejekete ida.
Boraria, poraria mantes. Ele sitia kopra katosh. Le jiria kopreido parabahada palanos. Le janto kopra katosh. Ele sitia kopredigo prahida palado. Mandere besitia kopre into. Ele kato jata karaba. Prayer, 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 prayer.
Make a prayer, make a prayer. Ezekete ida likaparadia mande.
Yes.
Huyo Abaddon aliyekamata biashara yako tunamwondoa, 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 tunamwondoa.
Prayer, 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 prayer.
Make a prayer, make a prayer.
Prayer, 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 prayer.
Elekataradia mande ezeketeida likapara ejekeida likapaya.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Amekamata biashara yako, haufanikiwi.
Yes.
Amekamata ndoa yako, hamna amani.
Yes.
Toka, achia, toka, achia, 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 achia.
Yes, yes, yes. Yes.
Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Elekataladia mande ezeketeida alaparadia mande ezeketeida balato eleka paradiamande eleka paradiamande ezeketeida ilamande ezeketeida alapaya ereida asokotaya.
Yes. Watu wanaomba, watu wanaomba. In Jesus name we pray. Ninaungana nao kwa maombi asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kutamkia kwa ujasiri, huyo destroyer ameshindwa, huyo mharibu ameshindwa, hata simama tena, hata haribu ndoa yako, hata haribu mahusiano yako, hata haribu huduma yako, hata haribu kazi yako, hata haribu biashara yako, hata haribu kizazi chako, kwa jina la Yesu aliyeshinda mauti na msalaba, kwa jina la Yesu aliyemnyang'anya funguo na mamlaka, na kutamkia ushindi. Abaddon ameshindwa, Abaddon ameanguka, Abaddon hayupo tena. Pokea upenyo katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Ninaona watu wa Mungu wanainuliwa tena. Ninaona watu wa Mungu wanainuka tena. Hatutakaa chini tena, hatutakubali tena, hatutafungiwa tena. Hatima zetu hazitafungiwa, hatima zetu hazitazuiliwa. Na kuombea kwa ujasiri, natamka kwa mamlaka, kwa jina la Yesu aliyeniita, kwa jina la Yesu aliyenituma, na kuombea leo, hatima yako haitazuiliwa tena, huduma yako haitafungwa tena. Pokea upenyo kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Ninaona watu kwenye mstari wa kushuhudia. Ninaona watu kwenye testimony lines. Naona watu kwenye testimony lines. Mungu anakwenda kuinua kizazi cha watu walioshinda, sio waoga tena. Abaddon hayupo, destroyer hayupo. Yesu alimnyang'anya funguo na sisi tumeshinda pia. Sema amen.
Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Watu wa Mungu wanaomba. Namuona Bulinda Michael, safi sana Buli. Mungu akubariki sana. Moto unatembea paka kule Bunju. Mungu akubariki sana. Fire, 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 fire. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. No, now listen, listen. Listen. Huyu pepo anaye control hizi funguo. Huyu pepo anaye control hizi funguo, kuna wakati anatumia maagent wake. Anatumia maagent wake. Unashangaa kuna business inataka kufunguka, ghafla inaharibika. Ghafla anatokea mtu anazuia. Kuna jambo zuri kabisa na umeona dalili linaenda kufanikiwa, linaenda kukamilika, ghafla kinatokea kipingamizi tu kinaharibu. Why? Huyu pepo anacheza na hatima. Destroyer, anaharibu hatima, hatima. Waliokuwepo Jumapili hapa kanisani, ulisikia shuhuda yule baba. Yule baba alikuwa anakwenda kufanya biashara kubwa, biashara ya gari. Anakuambia wamekubaliana na mteja waende benki ili kuchukua pesa. Akitoka pale, maana yake anachukua pesa nzuri, anaenda kufanya biashara ya gari. Wameondoka, wanaongozana na kwenda, ghafla gari likatokea njiani. Gari si limekosea breki, si limekata kitu gani? Gari linaenda linanyoka, linaenda kumgonga yule anayenunua gari. Yaani yule ambaye anataka kufanya naye biashara, gari linataka limgonge. Ni nini kilikuwa kinakwenda kutokea? Shetani alikuwa anataka kuharibu ile hatima, huyu baba asipate ile pesa, huyu baba asifanye ile biashara. Muujiza unakaribia kukamilika, muujiza unakaribia kukamilika, ghafla jambo linaharibika. Abaddon anatuma mapepo wadogo wadogo, anatuma maajenti wake. Wakati mwingine anaweza akawa hata ni binadamu, lakini anatumikishwa, anatumiwa ili kuharibu mambo yako. Nyosha mkono wako kulia juu. Watu wa Mungu, nyosha mkono wako kulia juu. Nataka tuombe very serious. Wewe uliyekaa naomba usimame. Tupo tuna dili na funguo za mamlaka. Tuna dili na funguo za mamlaka. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, yeyote yule aliyetumwa na Abaddon kuharibu maisha yangu, yeyote yule aliyetumwa kuharibu hatima yangu, agent wa aina yoyote, awe ni ndege, awe ni mdudu, awe ni binadamu, awe ni mnyama, kiwe ni chochote, iwe ni hali ya hewa iliyotumwa kuharibu hatima yangu, leo ninaipinga, leo nakataa, leo naipinga, leo nakataa. Hatima yangu haitaharibiwa, biashara yangu haitaharibiwa. Huyu destroyer, huyu mharibu hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Command fire, command fire, prayer, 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 prayer. Pray, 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 pray.
Yes, kila ajenti wa kipepo aliyetumwa na Abaddon ili kuharibu biashara yangu, I command fire, I command fire, I command fire, I command fire. Awe ni mdudu, I command fire. Awe ni mtu, I command fire. Liwe ni pepo, I command fire. Make a prayer, make a prayer. Huyo agent aliyetumwa kwenye kazi yako, kwenye familia ili iharibike, kwenye ndoa ili mgombane, command it out, command it out, command it out, command it out. Make a prayer, make a prayer. Elekatala diamande, ezekete ida, la para diamande, ezekete ida. Iwe ni hali ya hewa, iwe ni pepo, iwe ni mdudu, we call fire, we call fire, we call fire.
Yes.
Make a prayer, make a prayer. Ezekete ida, lika para diamande, ezekete ida. Huyo agent wa kipepo aliyetumwa na Abaddon ili kuleta uharibifu, uharibifu kwenye ndoa, kwenye huduma, tunamtoa, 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 tunamtoa.
Yes. Fire prayer, fire prayer.
Make a prayer, make a prayer. Ezekete ida, la kaparadia mande, ezekete ida, la paradia mande. Huyo agent aliyetumwa kwenye biashara iharibike, isiendelee, tunamtoa, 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 tunamtoa. Make a prayer, make a prayer. Ezekete ida, la paradia mande, ezekete ida. Huyo agent aliyetumwa kuharibu hatima yako, hatima ya watoto wako, hatima ya familia yako, make a prayer. Tunamtoa, tunamtoa, tunamtoa. Make a prayer, make a prayer. Elekataladia mande, elekotaida, jeketeida barato, elebaradia mande, ezeketeida, lakataya, eleparadia mande. Command fire, command fire, command fire. Lekotaradia mande, zeketeida balato, eleparadia.
Mande elekataya, command fire kwa maagent, command fire kwa mawakala, command fire kwa wanyama.
Yes. We are praying, we are praying, we are praying, we are praying.
Make a prayer, make a prayer. Elekataya elebaradia mande ezeketeida lekatala baradia mande ezeketeida la paradia mande ezeketeida le paradabaya ezeketeida.
We are praying, we are praying, we are praying. Yes. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Make a prayer, make a prayer. Ezeketeida masokotabaya.
In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Kama uko jirani na mtu shikaneni mikono nyanyua juu. Kama uko jirani na mtu shikaneni mikono nyanyua juu. Kama uko peke yako nyanyua mikono yako juu. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeye aliyeshinda mauti na kaburi. Yeye aliyeshinda huzuni na uchungu wote. Natamka ushindi kwako. Natamka upenyo kwako. Huyu Yesu Kristo aliyempa Petro funguo za ufalme, hizi funguo zikafanya kazi kwako. Hizi funguo zikafanya kazi kwako kama ilivyokuwa kwa Petro na kwako pia. Pokea ushindi kila eneo. Utakuwa na uwezo wa kufungua kitu ikafanikiwa. Utakuwa na uwezo wa kufungua biashara ikaishi. Utakuwa na uwezo wa kufungua jambo likafanikiwa. Na kuombea kwa mamlaka. Pepo Abaddon, pepo Apollyon anaye control funguo za kuzimu, anaye control hatima za watu, juu yako atafanikiwa, juu yako atafanikiwa. Tumemshinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Natamka ushindi kila eneo la maisha yako. Natamka upenyo kwenye huduma yako. Wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni wafanyabiashara, wengine mmeajiriwa, wengine ni wakulima, wengine ni wafugaji. Ninaungana nao kwa imani, naomba nao kwa imani. Asubuhi ya leo hatima yako haitazuiliwa, hatima yako haitaharibiwa. Pokea upenyo, pokea ushindi. Nasimama kwenye ofisi yangu, kwenye ofisi ya kikuhani, natamka kwa ujasiri, natamka kwa mamlaka, hatima yako haitazuiliwa, hatima yako haitapingwa kwa jina la Yesu. Aliyezoea kuharibu pesa zako, aliyezoea kuharibu hatima yako, tunamtoa sasa, tunamtoa sasa, tunamtoa sasa, tunamtoa sasa. Come out, come out, come out, out. I pray in the mighty name of Jesus. Kama Mungu aishivyo, hautataabika tena, hautazuiliwa tena. Tumeshinda kwa yeye Yesu Kristo atupae nguvu, kwa yeye Yesu Kristo aliye limbuko la Baba, aliyeshinda na sisi tumeshinda pia. Yesu akasema huyo shetani hana kitu kwangu, mimi nimeshinda na nyie mtashinda pia. Pokea ushindi, pokea upenyo in Jesus name. Sema amen. Put your hands together for Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Na uone ushindi mkubwa kwa watu wa Mungu. Na uone ushindi mkubwa kwa watu wa Mungu. Jumanne yako imebarikiwa, siku yako imebarikiwa, Jumanne yako imebarikiwa, siku yako imebarikiwa. Hakuna atakaye kufunga, hakuna atakaye kushinda. Nendeni mkafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe kwenye huduma yako, kwenye biashara, kwenye ofisi yako. Pokea upenyo kwa jina la Yesu. Wonderful, wonderful. May God bless you people of God. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, Mungu akufanikishe. Tumefika muda wetu tunakaribia kumalizika, tumekaribia kumaliza session yetu. Tunakaribia kumaliza session yetu. Ikiwa mbarikiwa na ibada ya leo, ni punga mkono wako nione. Ikiwa mbarikiwa na session ya leo, punga mkono wako nione. Wonderful, wonderful, wonderful. Ikiwa umebarikiwa, punga mkono wako nione. Apollyon hana kitu kwako. Abaddon hana kitu kwako. Huyo pepo aliyekamata hizo funguo hana kitu kwako. Tumepewa funguo na mamlaka na Yesu mwenyewe. Tumepewa funguo ufalme na Yesu mwenyewe. Usiogope, maisha yako yamefunguka. Kila kitu kimekuwa chema. Ongeza makofi kwa Yesu. Wonderful, wonderful. Familia ya Milanzi mmeshinda. Mungu awabariki sana. Mama Betha Mlai, Mungu akubariki, umeshinda. Watu Advocate Alan, tena huko ofisini kabisa umeshinda. Mungu akubariki sana. Ikiwa mbarikiwa na session ya leo, nikupe dakika mbili uweze kumtolea Mungu shukrani yako. Nikupe dakika mbili uweze kumtolea Mungu shukrani yako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ushindi huu. Naomba mtu yote asitoke na matangazo mawili ya muhimu sana. Na matangazo mawili ya muhimu sana. Mtu yote asitoke na habari njema kwako na matangazo mawili ya muhimu sana. Kandida Otaro amekuwa mtu wa kwanza leo. Mungu akubariki sana. Ukishatoa shukrani yako unaweza ukanipungia mkono. Godwin Sese amekuwa wa pili, Renfrida Mbando amekuwa wa tatu. Huyu ni Bitis Mariote amekuwa wa nne, Martin Maliva amekuwa mtu wa tano. Nani mtu wa sita? Nani mtu wa saba? Ya. Ukishatoa shukrani yako nipungie mkono niuone. Prosper Magubila amekuwa mtu wa nne, Olivia amekuwa mtu wa tano. Barikiwa sana. Wonderful, wonderful. Ukishatoa nipungie mkono wako niuone, au unaweza ukaandika done. Mshukuru Mungu, toa sadaka yako. Recho Ngushi, Recho Ngushi. Mungu akubariki sana Recho Mgushi. Mungu akupe pesa mingi.
Mungu akupe upenyo kila eneo. Recho Mgushi, barikiwa sana, barikiwa sana. Tumia dakika 2 zimtolee Mungu shukrani yako, alafu nikupe matangazo mawili ya muhimu, lakini pia nikuombee. Nikuombee. Leo nataka niombee mikono yenu. Usitoke, nataka niombee mikono yenu. Hautafungua pingu za kipepo wala pingu za kichawi. Janet Shirima, barikiwa sana. Lightness, barikiwa sana. Lightness ECG. Elibaraka Mungure, barikiwa sana. Yes, nipungie mkono wako. Ikiwa umeshatoa shukrani yako, nipungie mkono wako niuone. Huyu mwingine ni nani? Nipungie mkono wako niuone. Jesus, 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 Jesus. Tumia dakika 2 hizi, mtolee Mungu shukrani yako. Anaitwa Betha Mlai, Mungu akubariki. Anaitwa Kandida Otaro, barikiwa. Anaitwa Maureen Kiwia, barikiwa sana. Selina Temo, barikiwa sana. Oh, Jacqueline Boneka, wonderful. Pastor Jacqueline kutoka Kilimanjaro. Mungu akubariki sana, woman of God, I'm so blessed to see you. Mungu akutunze. Tufikishie salamu zetu kwa Apostle Boneka Boneka. Wonderful, nimefurahi sana kukuona. Pastor Jacqueline Boneka, barikiwa sana sana sana. Advocate Alan Kabitina, Mungu akubariki sana. Yusuf Mbise, bwana harusi, barikiwa sana. Wonderful, wonderful. Hilda Bananga, barikiwa sana. Hilda Bananga. Huyu mwingine ni nani? Yes, yes, yes. Mungu akubariki, pokea maradufu. Recho Kishoa, barikiwa sana. Paulo Mwazunga, barikiwa sana. Wengine wanapunga mikono ya kidijitali, wengine wanapunga mikono ile ya maandishi, wengine wanaandika done. Mungu akubariki. Janet Mungu atosha, barikiwa sana, barikiwa sana Janet Mungu atosha. Wonderful. Janet Mutahiwa, barikiwa sana. Ali Juma, barikiwa sana. Rohini Chuda Sama, barikiwa sana Rohini. Bulinda Michael, barikiwa. Domitila Matane, Mungu akupe pesa mengi, barikiwa sana. Wonderful. Eli Ndolwa, Eli Glory, barikiwa sana. Eli Glory Mushi, Eli Ndolwa, Raymond Mgodo, barikiwa sana. Mungu awabariki nyinyi mnaotoa shukrani zenu. Mnafungua siku zenu kwa matoleo, mnafungua siku zenu kwa maombi, mnafungua siku zenu kwa kumtolea Mungu. Mungu awabariki sana. Pastor Elizabeth James, barikiwa. Juliet from Ufaransa. Juliet kutoka Ufaransa. Mungu akubariki Juliet. Kuna kitu nataka nikuombee, ngoja tuone kama muda utatosha. Juliet, barikiwa sana. Sima, barikiwa sana. Yes, Mungu awatunze, Mungu awabariki. Wonderful, wonderful, wonderful. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki wale mnaotoa. Mungu awabariki Rebecca Ndabala, Dr. Raymond Mgodo, barikiwa sana. Esther Mgodo, barikiwa sana. Coach Kamini, barikiwa. Coach nani mwingine? Coach Asia, barikiwa. Wonderful. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Alafu jipake kwenye haya maeneo, angalia mikono yangu. Jipake kwenye haya maeneo, haya maeneo haya, sio inaitwaje? Hichi sehemu ambapo kuna junction, kuna mkono na kunjika. Sijui Kiswahili vizuri hapa. Panaitwaje njau? Hapa. Sio kiwiko. Hii sehemu ya hapa, paka mafuta yako maeneo haya hapa. Njau ananiambia kwa Kiingereza na mimi sijui tafsiri yake. Paka mafuta ya maeneo hapa. Angalia mikono yangu, watu wa media, paka maeneo haya hapa. Aha, nataka nikuombee. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kila mnyororo uliyefunga mikono yangu kunizuia nisishike pesa, kunizuia nisishike mali, kunizuia nisimiliki, hiyo minyororo, hizo kamba ninazikata katika jina la Yesu. Hazitasimama tena, hazitaonekana tena. Kamba za mauti, kila uharibifu uliofungwa kwenye mikono yangu kuzuia kumiliki, kuzuia kushika pesa, kuzuia baraka zangu, leo ninafuta, ninaondoa kwa jina la Yesu. Natangaza kumiliki, natangaza kutawala. Siko chini ya utumwa tena, siko chini ya ufungo tena. Kwa neema hii na kwa mafuta haya natamka kumiliki, natamka kutawala kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani katika jina la Yesu Kristo. Naibariki rasmi Jumanne yako ya leo. Naibariki rasmi siku yako ya leo. Nendeni mkafanikiwe, nendeni mkabarikiwe. Natangaza ulinzi kutoka kwako na kuingia kwako. Miguu yako iwe na amani kila unapoenda ukafanikiwe, kila unapoenda ukamiliki na kutawala. Na muondoa mharibu, hata simama mbele yako, hata kuzuia, katika jina la Yesu. In Jesus name we pray. Mungu awatunze, Mungu awabariki, na wapenda na waombea sana. And this is Shalom. Tutaendelea kesho. Thank you.